Nilikwambia kwamba tunakwenda kupiga mastori na meneja wa hapa FCL 27 Park ili kujua kwamba kipi ambacho kinajiri, lakini kubwa zaidi kujua huduma za hapa na usimamizi kwa ujumla ndani ya Magati pande hizi hapa. Bwana meneja, mambo vipi?
Safi, hali yako?
Bwana fresh. Kwa niaba tu ya mtazamaji naomba kwanza ujitambulishe.
Mimi kwa majina naitwa Frenki Mdemu, natokea kijiji cha Kilenzi Madati.
Yeah.
Yes.
Bwana wewe ndo meneja hapa FCL 27.
Ndiyo kabisa.
Kwanza nataka tujue kwanza kirefu cha neno FCL, wewe kama meneja.
Kirefu cha neno FCL ni jina la kampuni, ni jina la boss. Ni jina la boss ndio.
Jina la bosi.
FCL 27.
Wewe una muda gani tangu umeanza kusimamia hapa?
Tangu ianze hii ofisi mpaka sasa na miezi.
Tangu imeanza. Asante, basi tutapiga story vizuri. Ni huduma ngapi ambazo ziko chini yako kwa hapa?
Ndio, kuanzia kuna guest, restaurant sehemu ya chakula na bar sehemu ya vinywaji na saluni pia.
Okay. Tangu umeanza sasa hivi ni mwaka mmoja. Tunasema kipi ambacho unajivunia wewe kama meneja?
Hapa kitu ninachojivunia mimi hapa ni mambo makubwa yanapatikana hapa. Kila huduma za mbalimbali zinapatikana hapa na mwitikio wa watu upo mzuri, watu wanakuja wanapata, wanaenjoy, wanapata kila wanachostahili.
Bwana kama meneja nafikiri ulipokuja kwenye upande wa usimamizi unakuwa na malengo yako kwamba ofisi nimekabidhiwa, lakini lengo ni kuitoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Vipi malengo yako uliokuja nayo katika uendeshaji wako umefanikiwa kwa asilimia ngapi mpaka sasa hivi na kipi ambacho unafeli?
Mpaka sasa hivi nimefanikiwa kwa asilimia 75 hivi. Kitu ambacho nimefanikiwa, wateja wangu wote wanasema kwamba wanapata burudani nzuri, huduma safi, hakuna kinachopungua. Mimi kikubwa zaidi napenda kuwakaribisha sana watu wote ambao watapata ujumbe wote ule kwamba wafike sehemu ya FCL. FCL ni sehemu moja iliyotulia yenye huduma nzuri, malazi bora, chakula bora, vinywaji safi na wahudumu wangu wako vizuri, wako simamu sana.
Okay, tunataka tujue sasa changamoto ambazo unakutana nazo kwenye shughuli yako ambaye inakufanya wewe sasa usifanikiwe malengo yako ya uendeshaji kwa asilimia 100.
Changamoto ni ndogo tu. Kwa mfano kama hapa sasa hivi changamoto iliyopo ni kama barabara, kwa watu wengi wanapenda kuja kutoka Hagafilo, kutoka Runyanyu, kutoka Kinyengesi, lakini kidogo barabara imekuwa changamoto, lakini wanajitahidi kufika. Changamoto kubwa ambayo ina nini ni miundombinu tu ya usafiri kufika mahali hapo. Ni sehemu ambayo iko pembezoni kidogo na mji. Ni sehemu ambayo ipo pembezoni kidogo na mji, ndio maana changamoto iliyopo ni kwamba usafiri na miundombinu ya barabara.
Okay, hapa kidogo ni nje ya mji na wewe unasimamia huduma ya baa, ambapo huduma ya baa inataka wahudumu hasa wa kike wawe wengi, na hapa ni kijijini. Changamoto gani unazipata kupitia kwa wanakijiji? Kwa sababu tunajua watoto wa kike kuna huyu mara kaenda kuchukulia kaenda kulala kule, mara imekuwa hivi hivi. We changamoto hizo unakabiliana nazo vipi?
Changamoto zilizopo hapa, mabinti wengi wakifika hapa wanapenda sana sehemu iliyochangamka yenye watu wengi sana. Lakini pia changamoto iliyopo ndio hiyo tu kwamba watu sio wengi, ni wale wale wananchi tunaokutana nao hapa ni wale wale, ni wale wale wanazunguka, ni wale wale ni ambao hapa asilimia kubwa wanafuata vinywaji na kupata huduma tu za chakula na vinywaji. Kuhusu wahudumu, changamoto tunayokutana nayo kwamba wakifika hapa wanashindwa kupata huduma, mzunguko wa watu, watu kuonana na watu tofauti tofauti.
Ule mzunguko wa watu.
Ndio. Kwa hiyo ndio maana anasema miundombinu imekuwa changamoto kwa sababu ya kupata watu wa kutoka Hagafilo, Mji Mwema, Nundu, ndio.
Na huduma gani ambazo unategemea au ulipenda uzianzishe lakini unafeli kulingana na mazingira au changamoto ya miundombinu?
Hapa huduma ambayo tulikuwa tunataka tuwe tunapata kila weekend mbuzi, tuwe tunapata nyama choma nini hapa safi, lakini changamoto ni kwamba ndio watu wanashindwa kufika kwa wakati kwa kulingana na miundombinu na nini hivyo.
Si unawashawishi? Unajua kitu kikianzisha wewe unatakiwa utengeneze kitu cha kushawishi ili watu waje.
Ndio tunaendelea kushawishi, lakini najua mpaka sasa hivi ndio maana nimesema nimefanikiwa kwa asilimia 75. Watu wanajitahidi kujitokeza Ndio hata sasa hivi naona hata kwa upande wa wahudumu wangu wamekaa sasa hivi wametulia, wamekaa wameshajua, na watu asilimia kubwa wameshapata taarifa kwamba hapa kuna eneo zuri linalopendeza lenye huduma nzuri kama FCL 27. Kwa hiyo wanaendelea kujitokeza na nashukuru Mungu pia wanaendelea kujitokeza, na najua ishara kadri tunavyozidi kuendelea kuitangaza itazidi kufahamika zaidi.
Bwana, kuendesha jopo la wahudumu hususan watoto wa kike kidogo inakuwa ni kazi sio ya kitoto, eh? Changamoto gani unakutana nao mpaka unaweza kuendesha wahudumu wote? Sasa hivi una jumla ya wahudumu wangapi?
Mpaka sasa hivi na wahudumu kama 9 hivi.
Changamoto gani unakutana nao kwa sababu tayari wale ni kama watoto wako sasa.
Ndio.
Wewe ndio unawalea. Changamoto sasa.
Changamoto ni nyingi kwa sababu kila mmoja anatoka sehemu tofauti tofauti na kwenye familia yenye malezi tofauti tofauti. Lakini hapa najitahidi tu kwa kuwaunganisha, kuweka kama family, na nikikaa nao nikiongea nao wananielewa vizuri, wenye kunielewa basi wananielewa vizuri, tunaendelea kukaa na kufanikisha shughuli zetu hapa za kuendesha hii FCL 27.
Okay. Sasa hivi umefunga mwaka tangu tumeanza ofisi. Malengo yako tunapoanza mwaka wa pili kwenye ofisi hii ukiwa kama meneja una malengo gani?
Malengo ni makubwa sana. Malengo ni makubwa kuboresha mazingira ya FCL 27 hapa, na kuboresha tena huduma mbalimbali ambazo naona wateja wangu wakija wananiambia kabisa tu kuna kitu fulani tuna miss na kitu fulani na kitu fulani. Basi malengo yangu ni kuviboresha hivyo vitu ili eneo liwe safi lenye kivutio kizuri sana.
Asante. Lakini kama bosi wako ikiwa pia ni tarehe yake ya kuzaliwa, yani leo kuna vitu viwili kwa wakati mmoja, birthday ya bosi, birthday ya ofisi, ujumbe wako kwa bosi wako?
Ndio. Ndio. Ujumbe wangu kwa bosi wangu nasema tupambane sana. Tukaze kweli kweli.
Asante.
Tukaze kweli kweli.
Bwana, mimi nikushukuru meneja.
Asante sana.
Bwana, huyo alikuwa ni meneja, alikuwa anapiga naye mastori akiwa yeye ndo msimamizi wa eneo hili, na amenipa changamoto ambazo anakutana nazo, lakini kubwa zaidi mafanikio ambaye ameyapata na malengo ambayo anategemea kuyaanza kwa msimu wa pili wa ofisi hii FCL 27 Park. Lakini nataka nipige story baadhi ya wadau ambao pia watakuwa wamejumuika nasi mara baada ya hapa. Uendelee kuungana nami, naitwa Mzee wa Tatu kutoka Asili Yetu TV. Nyuma ya kamera bado niko naye Uncle G.